Mtazamaji wa Maximum TV, hatua ya kwanza ya safari ya Mama Zabibu kwenda hospitalini tulipitia kidogo akapate chakula, kwa maana alisema anaona njaa, anajisikia njaa, mwili umechoka sana kiasi kwamba alikuwa hata hawezi kutembea kabisa yani. Na light kama nikikuonyesha namna ambavyo anatembea ungesikitika sana. So nikamuuliza unatamani kula nini? Akaniambia natamani kula chips na mishikaki na juisi. Kwa hiyo nikafanya hivyo. So nadhani hapo namuona hapo yuko Bima Tabata hapo. Ehe, nilimpeleka pale panaitwa Best Bite, akawa anakula chipsi zake maskini ya Mungu, lakini hakula katika namna ile ambayo ilikuwa inamfurahisha. Unajua kuna ile unakula unaenjoy chakula ukiwa hauna tatizo la aina yoyote, lakini huyu mama alikuwa anakula huko akiugulia maumivu makali. Mazingira ndo hayo, ni sehemu sahihi tu nilimpeleka, nikaona sio mbaya ale, ingawa alikuwa anakula tonge mbili tatu, anakaa kidogo. Anasema alikuwa kila anapokuwa anakula mbavu zinamuuma sana, zinambana, anashindwa kula, alafu alikuwa ni mtu wa kukohoa sana kwa namna ambayo kiasi kwamba hata ile raha ya kukienjoy chakula ilikuwa ni ya changamoto, lakini niliona sio mbaya niweze kuonyesha pia mumuone jinsi ambavyo anapata chakula chake. Na nilijaribu kuongea naye bwana kiutani, nikamwambia hivi Mama Zabibu, mara ya mwisho kula chips ilikuwa lini? Akaniambia hata sikumbuki mara ya mwisho ilikuwa lini, lakini nafurahi kuona kwamba leo hii niko Tabata, nimekuja kutembea huku, na sehemu ambayo nilimweka ni sehemu ya nje pembezoni kabisa mwa barabara. Nadhani unaona kwa upande wa juu kulia huko gari zinapita, ni barabarani kabisa, sehemu ambapo kwa jioni na kuaga wanaweka viti na nini, ni sehemu ambayo ina upepo mwingi sana. Kama hivyo unavyoona ameweka na juisi yake pale anakula. Nilikuwa najaribu kumsukuma, namwambia kula, kwa sababu hata ukirudi nyuma unakumbuka alisema kwamba yeye ni mtu ambaye ana muda mrefu sana ajala. Kila anapojaribu kula anatapika, anajisikia vibaya, anajisikia sio sawa kabisa. Kwa hiyo leo hii nimejaribu kumchukulia mishikaki mitano tu nione kama je ataweza kuimaliza, kwa sababu kwanza ni nadra kuipata kwa upande wake, kwa maisha yake, kwa sababu kusema kwamba atoe shilingi 5,000 hiyo ambayo nimenunua hapo ni ngumu sana, ukijumlisha na juisi 6,000 hiyo na 500 ni ngumu sana kusema kwamba aitoe akale chips na mishikaki kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa maisha yake ni ngumu sana kupata chips za hivyo. Otherwise zile chips za mitaani za shilingi 200, 300 mpaka 500 ambazo zinakuwa ni za viazi tu vitupu, basi na tomato wanakuwa tayari wamekula. So sio mbaya, tumeamua kuanza kwanza kwa kula kama hapo unavyomuona anapata chipsi. Baada ya hapo tuelekee hospitalini kuweza kujua hali yake inaendeleaje. Msosi ulivyochanganyia kidogo na mguu kanyanyua kaeka juu bwana. Kaeka mguu juu kidogo kuendelea kuenjoy the food, lakini yote kwa yote alikuwa analalamika akisema kwamba koo linamuuma sana, kifua kinabana sana, lakini pia anakohoa sana. Na kitu kinginewe, upande mmoja ambapo huo mkono alioshikilia kama ameuning'iniza hivi, huo upande ambao anapungapunga nzi, anasema kwamba ilikuwa anapata shida sana ya ganzi. Ganzi ilikuwa inamsumbua sana kwa upande huo hapo, na ndio maana alikuwa hawezi kufanya vyovyote. Ukimtazama vizuri, nimekusogezea kwa karibu, unaona namna ambavyo pua zake zinasimama sana, nikimaanisha kwamba wakati anakula, akila labda tonge ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakuwa anapumua juu juu sana, na ndio maana nikawa nimekuonyesha pale kidogo uone namna ambavyo alivyokuwa anapumua, kiasi kwamba pumzi yake ilikuwa iko juu sana, kama mfano wa mtu ambaye pressure yake inapanda inashuka. Kwa hiyo kula kwake anakula anakula anakula, afu anatulia kidogo, anavuta pumzi, akishavuta pumzi anaendelea. So chakula kikuisha akashindwa kuendelea kula kwa sababu hali ilikuwa iko mbaya. Ukimtazama hapo unaona anaenda kwenye gari, lakini katika namna ambayo anapepesuka, maskini ya Mungu. Watu wote ambao walimuona kwa hapo walikuwa wakipita namwambia pole pole pole, kwa sababu walivyomtazama waliona kabisa kwamba kwa 100% anaumwa. Baada ya hapo tukafika hospitalini bwana. Huyo hapo kwa pembeni amekaa wakati mimi nafanya mazungumzo na hapa reception ili aweze kufanyiwa matibabu. Ehe, baada ya hapo unapomuona ilikuwa tayari ameshafanyiwa vipimo vyote, ambavyo cha kwanza ambacho amefanyiwa ambacho majibu yake hatujachukua ni kipimo cha figo, kipimo kinginewe ni cha ini, si ndio? Lakini pia vipimo vingineo ni kama TB, malaria na magonjwa mengine tofauti tofauti ambayo amefanyiwa, HIV, vipimo vyote amefanyiwa. Kwa hiyo hapo alikuwa tayari ameshachoka sana kiasi kwamba hata kukaa ilikuwa kwake ni changamoto, ilikuwa ni ngumu sana kukaa kwa sababu amelala tu wakati wote. Hata ukimwambia inuka tuende kwa dokta ilikuwa changamoto. Baada ya vipimo nilimpa hela kidogo hapo, nikamwambia bana nenda nyumbani, na mtoto wake wa kiume alikuwa amekuja Saidi hapo.
Chukua hii utakula chochote sawa? Haya bwana, pole. Haya.
Mtazamaji, Mama Zabibu Ndo anaondoka sasa hivi na mwanaye hapa. Ehe. Anaondoka sasa hivi hapa. Ehe, anaenda nyumbani. Hii ni baada ya kufanya vipimo siku huu hapa tumemaliza. Kwa hiyo ndo anaondoka sasa hivi hapa. Naona hapo. Anaondoka. Hapo. Hapo bana. Mtazamaji, naona hawa hapo. Wanaondoka, anarudi nyumbani, kuna mtoto wake hapo. Ehe. Baada ya kumaliza vipimo, kesho tutaendelea na vipimo ambaye ninakwenda kuwaonyesha sasa hivi hapa muweze kumuona, si ndio? Mwanae yuko hapo, atapita hapo, ataonekana ni Saidi, ni mtoto wake ambaye alimfuata. Nilimpigia simu nikamwambia mama yako anaumwa, kwa sababu hakuwa karibu na mama yake. Nimempigia simu mimi kumpa taarifa kwamba je, nyumbani unaenda? Hawa hapo, yuko na mama yake Saidi, yuko na bodaboda mbele, mtoto wake wa kiume. Nimewapa na chips zile ambazo zilikuwa zimebaki pamoja na hela ya kutumia kwa siku ya kesho ili aweze kurudi hospitali, kwa sababu kesho tutachukua majibu ya ini pamoja na figo kuweza kujua ziko katika hali sahihi ama si sahihi. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Sasa narudi upande wa pili kukupa taarifa za majibu ya tatizo lake ambalo linamsumbua. Majibu ya mwanzo kabisa, amepimwa malaria anayo, UTI sugu anayo, lakini pia TB anayo ambaye ndio inamtesa sana na kumdhoofisha mwili wake. Kwa hiyo tuna HIV amepimwa, lakini pia na magonjwa mengineyo yote. Kwa hiyo kwenye upande wa majibu ya HIV mimi sikuhusika huko, sikuwepo huko na sijamuuliza kwamba majibu yametokaje ili kuweza kujua hapa, lakini taarifa ambazo nimepewa mimi na daktari wake kwamba amepimwa TB anayo, lakini pia malaria anayo, UTI anayo. Hayo magonjwa yote ndio yanayomaliza mwili wake na kumfanya kila siku azidi kudhoofika. Kwa hiyo majibu kamili ndio hayo hapo, lakini amesema akiwa tayari kunipa taarifa za majibu ya HIV basi sisi tutaliweka hapa kwa ruksa yake mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tunasubiria majibu ya kesho kwa ajili ya kuweza kujua muendelezo wa afya yake, anaendeleaje na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi hapa. So baada ya kuzungumza naye nikampatia pesa akarudi nyumbani, alafu kesho anarudi tena hospitalini hapa Tabata kwa ajili ya kuendelea na huduma zinginewe, kuanza matibabu rasmi. Mimi ni Zahir Hussein bwana, nimekuletea hichi kidogo, lakini muda sio mrefu utakuja kwenda kusikiliza The Sweet Night. Mama Zabibu amefunguka mambo mengi na mazito ya kutisha ambayo toka tumjue hajawahi kuongea hata siku moja. Kwa hiyo jiandae, utakuja kujua vitu vyote. Amezungumza mambo mazito sana, mambo mazito sana yanayohusiana na yeye na afya yake na kila kinachomsumbua, kwa sababu mwanzoni alisema kwamba afya yake haielewelewi, kuna kitu ambacho kinamtatiza, anataka akathibitishe, na hicho ndicho ambacho tumethibitisha na majibu kapewa yeye kama yeye. Kwa hiyo huku sasa kwa upande wa pili nataka nikwambie kwamba ukiona tu The Sweet Night imeruka ina sura ya Mama Zabibu, basi ujue kuna habari nzito na nyeti zaidi ambazo unatakiwa uzijue kuhusiana na Mama Zabibu zinazohusiana na mapenzi, maisha yake ya kimahusiano, maisha yake alivyotendwa. Kwa sababu kwa story fupi za haraka haraka ni kwamba Mama Zabibu anasema kwamba alishai kuchumbiwa. Alivyochumbiwa yule mwanaume akawa tayari ameshajiandaa siku hiyo, siku ya harusi, anakuja kumuoa, kashapakwa mapiko na kila kitu, afu jamaa hajawahi kuonekana. Kwa hiyo ni aibu moja nzito sana. Endelea kuwa na sisi, utakapoona tu The Sweet Night imepandishwa, basi uwe karibu kutazama habari ya Mama Zabibu.